Sawa, lakini saizi ujue ni usiku. Ngoja labda naomba nitoe mimi mawazo. Sikiza dokta. Ni heri tukamilishe kila kitu hapa. Alafu hata kama hiyo kesho tunaondoka tukiwa tupo kamili. Kuliko kwamba labda twende huko alafu samahani dokta. Nitakucheki kama dakika 5. Bena. Bena. Vipi? Mbona uko hapa? Mbona uko hapa alafu ni usiku?
Usiniulize kwa nini niko hapa alafu ni usiku. Niulize kwa nini tuko hapa alafu ni usiku.
Okay, samahani. Una shida gani?
Somba D, nina shida sana. Nina matatizo mengi sana.
Matatizo yapi?
Ninachokuomba unisaidie. Somba D, kwa kuwa ni kiongozi wa hii crew afu una sauti. Nachokuomba unisaidie safari ya kesho mimi sitokwenda.
Kwa nini unasema hivyo?
Kama nilivyokuambia, nina matatizo sana, nina shida sana.
Ngoja nikuulize na nikwambie. Kwanza saizi ni usiku. Umeona? Nimepokea simu huku ili iweze kuongea na masuala hayo hayo ya kesho. Unavyosema yani safari ya kesho tukutoe, umetoka nyumbani, umekuja hapa kambini, eh? Kesho tunaondoka, unasema nikutoe kweli? Malengo yako hasa ni nini?
Kama nilivyokuambia, elewa hivyo Somba D. Mimi kesho siwezi kwenda.
Basi mara 10, yani mara 10 ungesema kabla. Wewe Bright vipi? Eh? Bright vipi?
Sielewi.
Uelewi nini sasa?
Sielewi kabisa.
Vipi mbona unapiga makelele? Napiga kelele? Na maana uone kama unapiga makelele usiku saizi?
Brother Somba, mimi nilikuwa nimelala chumbani na Mosha, lakini nashangaa nimeamkia jikoni. Sielewi chochote kabisa.
Wewe acha utoto. Umesikia? Bright, huu ni usiku ndugu yangu. Huu ni usiku. Alafu unapokuja huko unasema eti ulala chumbani alafu uko jikoni, sio kweli. Hizo pombe, yani nimekwambia umekunywa pombe hizo, pombe hizo, pombe hizo. Ndio hiyo sababu umejikuta upo jikoni.
Ndio kitu ninachokuambia ni cha kweli kabisa.
Ukisikia utoto ndio huo. Haiwezekani yani ulale chumbani alafu ujikute upo jikoni. Hivi inawezekana hivyo vitu? Eh? Alafu ukumbuke Bright wewe ni mkubwa. Tuna mambo mengi sana ya kufanya ndugu zangu. Huyu naye anasema hili na wewe unasema hili. Jana nenda kalala. Tuweni serious basi kidogo jamani.
Vipi bro?
Safi.
Sikuelewi nini usiku?
Mwanangu, nimesikia makelele, sio yanatokea wapi, nasikia makelele kinoma.
Makelele? Makelele ya nini babu?
Makelele sio kama mwanahisi kama sio ni Mosha au Somba wamekabwa, alafu nasikia King T, sielewi.
We kweli?
Serious mimi nakwambia.
Mbona mimi sijasikia?
Mimi nimesikia bro.
Umeona au umesikia makelele?
Mimi nimesikia.
Mosha. Amka mara moja tuongee. Humu ndani kuna wachawi.
Chawi? Kwani unasema
Haiwezekani mimi nikawa nimelala humu ndani nipo na wewe. Baadaye najikuta nipo jikoni nikiwa napiga makelele.
jikoni? Kelele umpiga muda gani?
Wakati mimi nimelala dakika 2 tu zilizopita.
Brother Somba amenikuta, ameniambia nilikuwa napiga kelele na kitu ambacho si cha kweli. Siwezi kupiga kelele mimi usiku.
Kuna kitu umenikumbusha. Inawezekana basi Somba mchawi.
Mchawi? Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu ninachojiuliza mimi, kwa nini anataka tukafanye utafiti kwao? Wakati huo huo kuna misitu mingi.
Brother Somba ni mchawi.
Inawezekana kabisa. Jamaa mwanga.
Brother Somba mchawi? Haiwezekani.
Na wachawi wana tabia chafu. She. Hawajafanyiwa lolote.
Una maana gani?
Sababu tabia za kichawi wanakuchezea chochote wanachotaka. Mimi niambie tu, nitatunza siri.
Ondoa hizo imani. Da, ila siwezi kuamini kabisa kwa kitu ambacho kimetokea. Mimi napiga kelele usiku.
Bwana, tutaongea kesho. Shangaa umelewa. Tupiga tu lala.
Yaani mimi nakwambia kwamba naambiwa nimepiga kelele. Na kitu si cha kweli.
Bright.
Wanaambia mimi nimelewa.
Bright. Tulale. Asubuhi tutajenga.
Somba D mchawi. Mchawi.
Kazime taa babu.